Habari za muda na wakati huu, mpenzi mtazamaji wa Tifu Television. Kwa mara ya kwanza kabisa ningependa kukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi cha wazee wetu. Kipindi ambacho basi kitakuwa kukujia kila siku ya Jumapili muda na wakati kama huu. Utakuwa nami mtangazaji wako Nasra Mompashi, ambaye nitakujuza na kukuhabarisha habari kadha kadha zinazowahusu wazee wetu, changamoto zinazowahusu kwenye maisha yao, maisha yao ya kila siku, shughuli zao kwenye jamii. Lakini kabla tujaendelea, tupate mapumziko mafupi.
Vichekesho na sinema, angalia Tifu TV, ndiyo habari ya mjini.
Siku ya leo basi sina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe, na mambo machache tu. Lakini kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji wa Tifu Television, ni lazima tumjue mzee ni nani. Ni nini tofauti kati ya neno mzee na uzee? Hivyo basi, mzee ni mtu ambaye mwenye familia, ni baba, ni mama, ni bibi, ni babu, mjomba, shangazi au mtu yoyote ambaye unaishi naye hapo nyumbani. Mpenzi mtazamaji, mzee ni mtu mwenye familia, ni mtu mzima huyu mzee. Lakini unapozungumzia neno mzee unapata neno lingine jipya, unapata neno uzee. Hivyo basi unatakiwa ujue tofauti kati ya mzee na uzee. Uzee kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua mzee au inatambua uzee kama ule umri kuanzia miaka 60 na kuendelea, kwa sababu ndio umri ambao mtu anafikia ule umri wa kustaafu. Hivyo basi tunamuita kama mzee, tunaweza tukamchukulia mzee kama ni mtu ambaye amefikia miaka 60 na kuendelea. Hivyo basi anapofikia umri wa kustaafu, mzee anapitia changamoto mbalimbali kwenye jamii yetu. Kwanza kabisa, mzee anapitia maradhi ya uzeeni kama vile kisukari, presha na mambo mengine mengi. Anaweza kawa ana ulemavu wa macho, anaweza kawa macho yamechoka au viungo vimechoka kwa sababu ni maradhi ya uzeeni. Pili, mzee anapitia utegemezi. Mzee anapitia utegemezi kwa sababu hii ni changamoto, kwa sababu mzee anapofika ule umri wa kustaafu au anapofika umri kuanzia, mtu mwingine anaweza kawa sio mstaafu lakini amefikia umri kuanzia miaka 60, anajikuta kwamba yeye anapitia changamoto ya utegemezi. Anakuwa na mtoto ambaye ameoa au ameolewa, kwa hiyo anajikuta kwamba anamtegemea kwa sababu hana sehemu nyingine yoyote ya kupata kipato chake. Changamoto nyingine ni maisha duni kutokana na kutokuwa na sehemu maalum au mahali maalum kwa kujipatia kipato. Kwa mzee anaitwa kwamba anakuwa na maisha duni kwa sababu kipato ndio kitu pekee ambacho kinamfanya mtu aweze kusustain au kuafford au kukabiliana na maisha ya kila siku. Changamoto nyingine ni kukosa usimamizi mzuri, kwa sababu mtu anapokuwa wakati wa ujana wake, anapokuwa akifanya kazi, anajikuta kwamba hafanyi savings. Savings yani ni ile hali ya wewe kujiandaa au kuhifadhi kipato kwa ajili ya maisha ya baadaye, maisha ya uzeeni. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo mtu kama mzee au mtu anapofikia umri wa uzeeni anakuwa anazikabili yeye kama yeye binafsi. Changamoto nyingine ni changamoto tunatoka nje kidogo, ni changamoto ambazo mzee anazipitia anapokuwa anaishi kwenye jamii yake, anapokuwa anakuwa anajamiiana, yani anaishi na jamii yake kwa ujumla. Changamoto hizo ni kama mahusiano mabovu kati ya mzee na kijana, anakuwa anakabiliana na mambo ya nidhamu kwenye jamii. Hivyo basi mzee anapofikia ule umri wa kuwa mzee, kunakuwa kuna mahusiano mabovu kati ya mzee na kijana. Hivyo basi mambo mengi yanatokea hapo katikati, kwa sababu mzee kama mzee anahitaji heshima yake, anahitaji kupishwa kwenye daladala, kiti umwache kwa sababu umri wake umekwenda, anahitaji kusalimiwa, anahitaji kusaidiwa mizigo na vijana. Kwa hiyo hizo ni changamoto nyingi ambazo mzee anazipitia anapokuwa yeye kwenye jamii pamoja na vijana wake. Mpenzi mtazamaji, hayo ni machache tu ambayo nilikuandalia siku ya leo. Unaweza kutuandikia barua pepe, yani email tiftv.tz@gmail.com. Unaweza kutoa maoni yako, utakuambia mambo mengi ambayo unayafahamu, mambo gani yanayopitia mzee kwenye jamii yetu, changamoto gani ambazo unazijua wewe kama mpenzi mtazamaji. Halafu wiki ijayo basi nitakuja kukusomea hapa na nakuahidi nitasoma maoni yote. Kwa siku ya leo basi tumefikia tamati ya kipindi chetu, kipindi ambacho tutakuja kujia kila siku ya Jumapili muda na wakati kama huu. Lakini usikose kuangalia vipindi vingine vingi vitakavyokujia kupitia hapa hapa Tifu Television, kukuhabarisha na kukuburudisha. Asanteni.